Wasama, wasama, wasama.
Pumbavu sana. Nilikwambia nini kuhusu kukaa na watu nyumbani kwako? Je, ikikutokea matatizo akikufia, unataka kutuletea matatizo sisi?
Ilikuwa haina jinsi brother. Ndio maana nikaamua kumleta pale. Alikuwa hana sehemu pa kwenda wala pa kulala.
Hata kama kwani yeye hana familia?
Familia anayo.
Ulikuja kuniambia?
Naomba unisamehe brother.
Kwa nini mara ya kwanza hukuambia? Sasa nataka ukamtoe sasa hivi huko nyumbani kwako. Na ole wako urudie tena.
Sawa, mimi nimekuelewa kaka.
Wewe tulia. Pesa yangu ipo wapi?
Rafiki yangu, mbona swala kuhusu pesa nilishakwambia nipe siku 3 tu, na leo kama una kumbukumbu ndo siku ya mwisho. Kwa hiyo hapa nafanya mchakato ili jioni nikukabidhi pesa yako yote. Sitaki ugomvi na rafiki yangu hata kidogo.
Wewe nisikilize. Mimi hapa sitaki jioni wala kesho. Tumekubaliana siku ya tatu na siku ya tatu leo imefika. Haijalishi asubuhi, haijalishi mchana, ishafika. Nilichokifuata hapa ni pesa yangu. Mbona nimekupigia simu kadhaa hujapokea?
Sio kama sijapokea simu. Yaani hapa nilipo nina majukumu mengi kweli kweli. Yaani nina majukumu kweli kweli kwa sasa. Kwa hiyo naomba niwie radhi kwa yaliyotokea. Najua kweli nakukela na nakukwaza, lakini kwenye hili mimi siwezi kudhulumu mali ya mtu. Unanijua toka tupo shule mpaka tunaishi maisha ya kawaida. Sijawahi kuwa mdhulumu hata siku moja. Hata ukinidai 100 nitairudisha hata kama itachelewa. Lakini sitaki kabisa kukucheleweshea ile deni lako. Nachokuahidi leo jioni pesa yako unaipata.
Wewe nisikize kwa makini. Yaani chikicho mwenye kimevurugwa, yani kimevurugwa, kimevurugwa kishenzi kindwali. Unanijua vizuri. Alafu sikiliza, mimi hatuna udugu, hatuna urafiki sasa hivi. Yaani kila mtu kivyake vyake. Nimefuata hapa hela yangu tu. Basi, alafu nisikize kwa makini kwanza. Unanijua vizuri tangia ninasoma, tangia shule. Nishapigana mama muuza miogo. Nimenunua miogo mitatu. Hajaniongeza hata mmoja. Nikamfumua. Wakaja wale wahudumu wale wanamsaidia wenzake kuuza miogo wengine. Nikafumua na wao. Akaja mwalimu mkuu akanichapa. Nikafukuzwa shule. Mwenyewe unajua. Alafu leo dakika za mwisho kuja kuniambia eti nataka pesa yangu, unaniletea maringo ya pesa yangu sijui. Oya hapo nataka changu. Ingia utoke zee.
Rafiki yangu, huwezi ukavunja urafiki kwa deni dogo kama hili. Watu wanakwazana, madeni makubwa, vitu vikubwa wanatiana hasara. Ni njia ya urafiki. Lazima changamoto zitatokea za kiurafiki ndo kama hizo. Inachotakiwa tuwe timamu kabisa, haswa sisi wanaume. Tuwe na kahaba yote kulinda na kumjua mwenzio anapokosea umsaidie vipi. Mimi sijakukosea, jambo limetokea ni kama bahati mbaya. Alafu nikwambie kitu ndugu yangu. Hapa nilipo hiki kichwa unachokiona. Hiki kichwa unachokiona hiki. Nikikupa wewe dakika 5 tu haukiwezi. Maana kina mambo mengi. Hapa nilipo nipo juu chini na msaka dada yangu toka siku ya harusi mpaka leo hii ninavyoongea. Sijamuona na sijui yuko wapi. Na nyumbani nalalamikiwa mimi. Inatakiwa nifanye hivyo, lakini deni lako pia kwa sababu ni majukumu yangu sitoweza kulipuuza hata kidogo. Nipe muda tu, masaa yaliyobakia ni machache. Umenisubiri masaa mengi. Unashindwa vipi masaa machache haya? Inakutoka imani rafiki yangu.
Wewe nisikize kwa makini. Mimi mwenyewe kichwa changu hichi kina mambo mengi hasa cha chini. Nisikize kwa makini ujue. Mimi na mambo mengi kuliko wewe, mwenyewe na familia kuliko wewe. Huyo ndugu yako kupotea mimi ni usu. Uwezekani ndugu yako atoke kwenye ndoa. Mlango baba mjafunga kwenye ndoa. Sikiliza kwa makini. Huo mchezo mimi mwenyewe nishai kucheza kitambo tu. Mwenyewe unanijua, yani mwenyewe mtu wa kitambo kuliko hata wewe. Alafu ukubwa kwenu kwa umia una ukubwa wote. Yaani wewe mtoto tu.
Rafiki yangu sawa unanifukuza, mimi naelekea wapi?
Hauna kwenu wewe? Hauna wazazi wewe? Mkataa kwao ni mtumwa. Wewe hauna kwenu?
Sawa, mimi kwetu kupo, wazazi ninao. Ila rafiki yangu wewe uliniambia utanisaidia kwa mali, hali na mali.
Sawa, nilikwambia nitakusaidia. Ila kwa hapa ishafika mwisho. Hapa nyumbani kwangu niliambiwa na blaza asikae mtu wowote wala rafiki yangu wowote atanifundisha mambo mabaya, nitakuwa navuta bange. Mpaka jana blaza kaniona, kanitia vibao kwamba kaambiwa mimi nakaa na wewe nyumbani hapa. Ndio maana mimi nakwambia leo, bora uondoke kwenu, utanisababishia matatizo. Mbona usikii ndugu yangu?
Sawa, mimi nimekuelewa rafiki yangu. Basi nipishie nguo zangu niamshe.
Siku ulizokaa hapa ndo mshahara wangu. Ile ni kama kodi iliyokupangisha. Kwa hiyo unaweza kwenda.
Basi sawa ndugu yangu, mimi naamsha.
Wewe nenda bwana. Naona kama unanitilia kiwewe tu hapo. Watu wengine wanakuwa kama wapuuzi. Siku zote waliokaa hapa afu nasema nguo zangu, nguo zangu, nguo zake nini?
Nisikize kwa makini kwanza Kindwali, unajua. Unajua wewe unajua unanichukulia mimi kama unanichukulia kama mimi bwege yani.
Subiri, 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 subiri.
Niachie, unanichukulia kama mimi bwege. Au
Subiri, subiri ndugu yangu.
wewe mimi hujanijua vizuri Kindwali wewe.
Subiri. Usifikie huko, usifikie huko.
Wewe mimi hujanijua wewe Kindwali.
Huko ni kujidhalilisha tu. Angalia watu wakipita wanakuta kama hivyo umevua nguo mtu mzima inakuwaje?
Wewe hujanijua mimi vizuri Kindwali. Kindwali nataka hela yangu.
Mimi nakujua vizuri kabisa.
Niachie.
Wewe mimi nakujua toka tupo shule. Una mind sana vitu vidogo, lakini nakwambiaje? Nakwambia hivi, hiki kichwa kina majukumu na hiki kichwa sasa kina kovu kubwa sana.
Wewe nisikize kwa makini.
Umenielewa? Sijamaliza. Naomba nisikilize. Kukaa kwangu kimya na kukupa wewe heshima sio kama nakuogopa. Kukaa kimya pia ni jibu. Unanielewa vizuri sio? Kwa ninavyokaa kimya kukupa nafasi wewe kufanya unajidai, unajimwaya mwaya, kuonekana mimi nakuogopa, mimi nahisi ni ujinga tu ambao unajijaza. Lakini yote kwa yote, mimi pesa yako nitakulipa. Kwa sababu mimi sihitaji ufe urafiki kwa sababu ya pesa ndogo, na sihitaji uwe mwisho wa kushirikiana kwenye majambo yetu kwa ajili ya pesa kama hii. Kwa hiyo nakuahidi pesa yako nakulipa.
Wewe nisikilize, wewe kama mwezio kama kibungo, ulimi mpaka utie kidole, yani uingizwe mdomoni bila kutia kidole. Sasa leo nakutia kidole, nakutia vichwa, na kufanya chochote ninachotaka na ufanye lolote.
Nisikilize rafiki yangu. Kwanza achia. Achia shati.
Sikuachii.
Achia shati tuongee. Haya mambo yanaongeleka. Haijafikia hatua ya kufika huku unakotaka wewe. Nakuomba sana rafiki yangu. Achia shati ili tuzungumze.
Kwanza nisikilize, mimi hapa sijapata mazungumzo unajua.
Naomba ni sawa, najua. Lakini yote kwa yote umefuata pesa. Lakini hiyo pesa inaanzia hapa. Kwa sababu pesa haiwezi katafutwa bila miradi. Miradi ndo niliyoiweka mimi. Ndio maana nimekuelekeza kuanzia leo, manake leo kuanzia ile siku nilikakuomba unipe siku 3. Leo imefika siku ya 3, nimekwambia jioni nakulipa. Kwa nini unashindwa kuwa muelewa? Kwani muda umepita?
Wewe nisikilize. Nisikilize kwanza. Uko Marekani kama ulikuwa unasikia Osama, huyo Osama ndo mimi nilitoroka sijafa. Nimekuja huku nimeamua tu kunyoa ndevu kuishi hivi. Sasa nikize wewe umeshanikumbusha zamani. Babaki, unajua Kindwali wewe?
Nisikilize. Najua kuwa umepanic sana. Ila mimi nakupa uhuru kwa kuwa sitaki haya mambo unayotaka wewe. Wewe unataka kunirudisha uko nyuma. Uko nyuma nilifanyaga mabalaa makubwa sana. Waulize kina Gala, kina Mata, wananijua mimi. Wewe umenikuta nimepoa. Wewe umenikuta muda huo nimeshapoa, sasa hivi mimi sitaki mabalaa. Lakini kama unataka nitakufurahisha.
Wewe sikiliza, wewe na usinitishe, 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 usinitishe. Mimi kwetu Kigoma. Huko nimekuja tu kutafuta maisha. Wewe mwenyewe unaelewa hilo swala. Nimekuja tangia mdogo afu mimi nina chale mwili nzima. Yaani hivi sio vipele, hizi chale. Usiniletee upumbavu. Unitishi, simuogopi babako wala nani. Babako sifanya natisha kijiji hichi. Mimi mwenyewe natisha usiku. Nisikize kwa makini. Yaani naifuata hela yangu. Nisipoipata hela yangu, mimi nakuoa wewe. Ndoa itarudi upya, nakuoa wewe. Ajeshi kijiji kitasema nini? Kwa babake.
Vijana saizi sasa wanakuendea huku kubaya. Maana pesa kidogo tu tunafikia hatua hii. Lakini yule nisingekomaa hapa yule angeniua yule.
Kipenzi, nimekuja na tatizo.
Tatizo gani?
Yule rafiki yangu kapotea na hata sijui alipo, maana nimemtafuta na ndio maana nimekuja hapa.
Kama utamuona, naomba unipigie simu.
Rafiki yako yupi unamaanisha?
Ina maana wewe humjui rafiki yangu mimi?
Hapo nimekuelewa kidogo. Kama yule namfahamu. Ina maana umehangaika kumtafuta kila kona umemkosa?
Yaani nimemtafuta mpaka sielewi wapi naanzia tena. Kwa sababu mdogo wake nipo naye nyumbani kwangu na kachanganyikiwa hatari. Kwa hiyo ni msaada wake ni mimi, na ndio maana nimekuja kwako ili ukimuona popote unipigie simu.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Na kwenye hilo nitakusaidia bega kwa bega. Nitahakikisha nahangaika kila kona kijiji hiki, nyumba hadi nyumba, mpaka nitapompata. Nitakupa majibu.
Sawa. Basi acha niende, maana nitakuja baadaye kwa sababu siko sawa.
Mimi nikajua umefika hapa, hata tupumzike kidogo tu yani, maana nimekumisi sana yani.
Kipenzi, niamini basi. Nimekwambia naenda na nitarudi kwa ajili yako.
Sawa. Ila lakini hizi kalenda zikizidi sana, mimi nitashindwa. Maana unajua na muda mrefu sana sijakutana na wewe.
Hapana kipenzi. Niamini nitarudi, sawa?
Hili lishakuwa tatizo. Ina maana ile shida imezidi hivi mpaka kafikia kukimbia nyumbani. Ila nitamsaidia kwa kuwa kaniomba msaada, mimi mwanaume lazima nimpambanie.
Dada yako anaendelea vizuri, unaweza kuja kumchukua.
Sawa, nimekuelewa. Nitakuja kumfuata leo jioni.
Sasa kama unakuja, uje na fungu langu lile lilobakia.
Sawa mzee, nimekuelewa.
Kama umenielewa, sawa, mimi naenda.
Mwanangu Kindwali, nimewaza, nimewazua, nimefikiri kwa kiasi kikubwa, nimepata akili sasa namna ya kumpata ndugu yako. Ni lazima nimwite baba yako mdogo, yeye ndiyo mtanduzi ya jambo hili.
Baba, aje ba mdogo?
Ndiyo.
Baba, mimi nilikuwa naomba uwaze tena upya. Maana ba mdogo kama tunavyomjua hana dogo. Mimi nadhani akifika hapa itakuwa ni matatizo makubwa zaidi ya haya tulionayo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakuomba babangu, niachie mimi kwanza swala hili, niendelee kumpambania dada yangu, niendelee kumtafuta. Endapo nitashindwa, nitakupa jibu mzee wangu. Hapo ndipo utafanya maamuzi mengine.
Wewe ushashindwa. Wewe ushashindwa. Hakuna vinginevyo. Ni lazima aje babako mdogo hapa. Na yeye ndiyo mwisho wa matatizo haya. Yatakuisha. Isionekane mimi nitatumia nguvu kubwa na hasira yangu wewe mwanangu. Sasa vyovyote aje babako mdogo, ndiyo swala hili mwanzo na mwisho litakuisha. Si vinginevyo.
Yaani ba mdogo anakuja hapa. Navyomjua varangati la ba mdogo kwenye jambo hili akisikia, patakuwa hapatoshi. Ila ngoja tuone.
Mimi na mdogo wake tuna hofu sana, maana hatujui wapi alipo.
Wala msiwe na hofu. Huyo mtu ninaye mimi. Yalitaka kumkuta makubwa sana. Hata hivyo ninaye mimi. Naomba mumtembelee kila wakati pale kwa huduma zake, kwa sababu ni mtoto wa kike. Si umenielewa?
Nimekuelewa.
Kwa umenielewa sawa. Sasa ulikuwa unaelekea wapi? Basi tunaweza tukafuatana wote.
Yaani wanangu, nimeenda kwa yule jamaa Nimemkuta kumbe jamaa yake kilema. Pigo zote alizoniletea hapa ananiambia sijui nini, yani ananiletea ananikomea sijui na nini, njoo huku. Naenda kule kumbe kilema jamaa mwenyewe.
Kilema?
Ndio.
Yaani mimi Majawala kaniletea taarifa nikadhani mtu yenyewe ipo timamu, mpo mzima. Yaani nilishaandaa zaga zangu kibao. Ila mimi ningeenda kumaliza hata mguu wa pili tu.
Na ndo usalama wake huo. Akizingua tu manake watu tulishaandaa vitu vyote huku. Panga, kisu, mashoka, hadi roba kwenda kumtia, tukamtupe huko. Unajua kabisa kama mimi nikishika kisu ama panga alirudi nyuma mpaka alifike kwa mtu. Huyo kanisurika sana.
Ila ndo hivyo. Ila akasema anataka mdogo wake arudi kwao. Ila na mimi nilivyorudi huko nimeenda nyumbani nimemfukuza yule mdogo wake.
Huo sasa ndo wanaume. Ukisikia wanaume ndo kama huo. Hivyo wewe kwa akili yako zinakutuma. Ushamwona mwanaume analala mwanaume mwenzake? Hata kwenye dini hiyo si ndugu yangu, mimi niko kuangalia tu.
Mwenyeji wake tu mwenyewe alimfukuza. Wewe nani ukae naye? Afadhali na ulivyomfukuza. Hapo kidogo na kuunga hili.
Ndio hivyo wanangu. Ila ngoja niwaambie kitu. Nimeenda kule nimekutana na Badi.
Badi shombe shombe?
Ndio. Na afadhali hata huyu kushombe shombe wake. Alipofika kule, ai. Kawa kishoga kishoga cha hivi hivi. Kinasuka nywele mara kinaeka heleni. Yaani alafu kinavyoongea nyewe yani kinaongea, "Oh mwanangu si liele si na nini." Nikasema kumbe mtoto sio riziki huyu.
Da, mimi ndo tunapungua ndo mdogo hivi. Yaani yule pigo zake tangu huku. Pigo za kike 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 kike. Na ndo huko kabisa hakuna hata wa kumpa ushauri. Atasuka ule hata sehemu zisizosukika atasuka.
Angebaki huku yule mwenye msemo wake nitakuja nikufanye. Angekuwa kashampitia sasa hivi.
Ehe, tuachane na hayo. Umbea wetu vipi?
Umbea.
Hamjapata hata umbea wote sasa hivi?
Umbea ipo kibao, yani paka ingine inamwagika, unajua tena mimi sijai kufelifeli.
Zela free.
Sayo! Sayo! Abatachulu! Abatachulu! Kaka! Sasa nakuja.